Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 28. Na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi unaweza kuelekea chini ya video yako hapo na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umejiunga na madarasa haya ya Kiingereza kupitia channel hii. Na si hivyo tu, hapo chini ya video yako mkono wa kulia kabisa pana kamshale. Ukifungua kamshale hako katakupeleka moja kwa moja kwenye eneo la maelekezo au maelezo au tunasema descriptions. Hapo utakutana na masomo ambayo tayari nimekwisha kuyafundisha ya lugha ya Kiingereza, yakiwepo yale ambayo ya wale wanaoanza kabisa kujifunza Kiingereza na mengineyo. Basi ukifika hapo utachagua mwenyewe ni wapi ambapo unaweza kuanza kujifunza kwa uzuri zaidi. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke darasani katika somo letu la leo. Accommodate, patia nafasi. Accommodate, patia nafasi. Naam, hii ni maana ya pili ya neno accommodate inayosema patia nafasi au kumpa mtu nafasi au kukipa kitu nafasi. Ndiyo, tunaposema kwa namna kama hiyo, patia nafasi au kumpa mtu nafasi, kukipa kitu nafasi, ni ile hali ya kutoa eneo au sehemu ya watu au vitu kukaa kwa ajili ya shughuli fulani. Vinaweza vikawa vitu kwa ajili ya kuhifadhiwa, au wanaweza wakawa watu wanakaa kwa ajili ya jambo fulani muhimu kwa kipindi fulani. Hiyo ndio tunasema patia nafasi au kumpa mtu nafasi au kukipa kitu nafasi, yani accommodate kwa maana ya pili ya neno hilo. Hebu tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the house accommodates 10 people. Nyumba ina nafasi ya watu 10. The house accommodates 10 people. Nyumba ina nafasi ya watu 10. Tungo ya pili, this hall accommodates 200 people. Ukumbi huu una nafasi za watu 200. This hall accommodates 200 people. Ukumbi huu una nafasi za watu 200. Tungo ya tatu, this room accommodates 300 chicks. Chumba hiki kina nafasi ya vifaranga 300. This room accommodates 300 chicks. Chumba hiki kina nafasi ya vifaranga 300. Tungo ya nne, this warehouse accommodates 1000 bags of maize. Ghala hili lina nafasi ya magunia 1000 ya mahindi. This warehouse accommodates 1000 bags of maize. Ghala hili Lina nafasi ya magunia 1000 ya mahindi. Accommodate, fadhili au kirimu. Accommodate, fadhili au kirimu. Ndiyo, hii ni maana ya tatu ya neno hili accommodate. Tunaposema fadhili ni ile hali ya mtu kumwezesha mtu mwingine kwa kumpa yale mahitaji ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake. Hiyo ndio tunasema fadhili. Na tunaposema kirimu ni ile hali ya mtu au watu kuwatendea wema watu pindi wanapofika katika mazingira yao kwa kuwapa huduma zote ambazo wanazihitaji, mfano chakula, maji pamoja na maradhi. Hiyo ndio maana ya hayo maneno mawili, fadhili au kirimu, ikiwa ni maana ya tatu ya neno accommodate. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, they have accommodated her with a loan. Wamemfadhili kwa kumpa mkopo. They have accommodated her with a loan. Wamemfadhili kwa kumpa mkopo. Tungo ya pili, his friends accommodated him with food. Rafiki zake walimfadhili kwa kumpa chakula. His friends accommodated him with food. Rafiki zake walimfadhili kwa kumpa chakula. Tungo ya tatu, the company accommodated them with houses. Kampuni iliwafadhili kwa kuwapa nyumba. The company accommodated them with houses. Kampuni iliwafadhili kwa kuwapa nyumba. Tungo ya nne, their sponsors accommodated them with school fees. Wafadhili wao waliwafadhili kwa kuwalipia ada. Their sponsors accommodated them with school fees. Wafadhili wao waliwafadhili kwa kuwalipia ada. Accompany, fuatana na. Accompany, fuatana na. Ndiyo, tunaposema fuatana na ni kile kitendo cha mtu mmoja kwenda mahali fulani na mtu mwingine au watu wengine. Hiyo ndio tunasema fuatana na, yani accompany. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I want to accompany with you. Nataka kufuatana na wewe. I want to accompany with you. Nataka kufuatana na wewe. Tungo ya pili, we don't want to accompany with him. Hatutaki kufuatana naye. We don't want to accompany with him. Hatutaki kufuatana naye. Tungo ya tatu, she accompanied with her father. Alifuatana na baba yake. She accompanied with her father. Alifuatana na baba yake. Tungo ya nne, he don't want to accompany with his wife. Hataki kufuatana na mke wake. He don't want to accompany with his wife. Hataki kufuatana na mke wake. Accomplice, mshiriki jinai. Accomplice, mshiriki jinai. Ndiyo, tunaposema mshiriki jinai ni mtu yule ambaye alitoa msaada au alisaidiana na watu wengine kufanya jambo ambalo kisheria limekatazwa au limezuiliwa. Kwa mfano, uuaji au ubakaji na mengine yanayofanana na hayo. Hayo yote yanaitwa jinai. Kwa hiyo yeye ambaye anatoa msaada au anaongeza nguvu pamoja na watu watendao matendo kama hayo anaitwa mshiriki jinai, yani accomplice. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza: this woman is among of the accomplices. Mwanamke huyu ni mmojawapo wa wauaji. This woman is among of the accomplices. Mwanamke huyu ni mmojawapo wa wauaji. Tungo ya pili: one of the accomplices has died. Mmojawapo wa washiriki jinai amefariki. One of the accomplices has died. Mmojawapo wa washiriki jinai amefariki. Tungo ya tatu: that accomplice is her friend. Yule muuaji ni rafiki yake. That accomplice is her friend. Yule muuaji ni rafiki yake. Tungo ya nne: I don't want to see those accomplices. Sitaki kuwaona hao wauaji. I don't want to see those accomplices. Sitaki kuwaona hao wauaji. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi elekea hapo chini ya video yako na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo, utakuwa moja kwa moja umejiunga na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika kipindi kijacho.